Bana, kama kawa kama kawizi, hapa ni SAJABE Online TV na kuletea Uzushi Time kwa hewa. Bana, mimi naitwa Diga the Future Iconic himself, nitasimamia mchongo mzima huu hapa. Leo tupo direct kutoka maeneo ya Nyerere Square, Dome City Dome, na tunasababisha mchongo mzima huu wa Uzushi Time kwa leo. Nikukumbusha kwamba Youth Has Club pamoja na Timiza Ndoto Foundation wanatupa uhai sisi wa kushika MIC na kukupa burudani like nobody business. Lakini nikukumbusha kwamba nyuma kamera namuona director Flamingo anatisha like nobody business. Na swali la leo kwenye Uzushi Time, nitakuuliza kwamba dunia ina sayari ngapi? As you know kwamba dunia ni sayari, kwa hiyo nitakuuliza dunia ina sayari ngapi? Tukapiga story na watu ambao watachemka, lakini kuna watu pia ambao wako wise wataelewa nini namaanisha. Bana, tukapiga nao story mob kuhusiana na swali la leo la Uzushi Time, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, ku like na kushare. Inaitwa SAJABE Online TV kule mjini YouTube, lakini kwenye Instagram tunatumia kama Sajabe TV. Mimi naitwa Diga the Future, Instagram hivyo hivyo kama Diga the Future, lakini kwenye mabano pale unaandika Toto Swag utakuwa umenipata, lakini Facebook pia natumia kama Diga the Future. Njoo nikuoneshe mwanangu. Yes, hakikisha una stick around alafu una subscribe SAJABE Online TV, utakuwa umetisha like nobody business. Mimi niko Nyerere Square nazidi kupiga story na wanangu kuhusiana na swala la leo la uzushi. Leo inakuwaje?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Style vipi?
Safi.
Hivi kwa vidole ambavyo vinakucha unatumia muda gani kupaka rangi?
E bwana, kwa ufundi wangu mimi naweza nikatumia dakika 20 au 30.
Kwa vidole ambavyo vinakucha.
Eh.
Mi na swali dogo leo la uzushi kwa wanangu wote hapa. Hivi dunia ina sayari ngapi?
Dunia ina sayari 12.
Hapa. Sio kweli? Sister,
Hata sielewi.
haujui sayari yoyote duniani?
Yaani sielewi chochote.
Bro, hapo umesema ngapi?
12.
Bana, tuna sayari 12 sasa hivi duniani like nobody business. Si hapa ni Uzushi Time. Kama kaa wanyama mwingi. Nani hapa?
Omari.
Mzee nani?
Naitwa James.
Bana, James na Omari. Mimi na swali dogo leo la Uzushi Time. Hivi dunia ina sayari ngapi?
Ina sayari 9.
Na sayari ngapi?
9.
Kweli?
Ah, no, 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 no. Dunia kuna sayari 9 lakini dunia ni sayari ya tatu.
Kwa dunia haina sayari humo katikati.
Haina sayari.
Eti kweli mzee?
Dunia kuna sayari ndani au?
Mimi sijui.
Sisi tupo ndani hapa. Tupo ndani katika hii dunia, si ndio ambayo ndio hiyo sayari.
Kwa hiyo dunia haina sayari.
Haina sayari.
Mwanangu umetisha sana. Hii hapa ilikuwa ni Uzushi Time ndani ya SAJABE TV. Yeah, inakuwaje mzee?
Ah, kama kawa.
Naona uko na enjoy uji.
Uhakika, si unajua?
Yeah. Eh bana, mimi na swali dogo leo la kizushi kizushi. Dunia hivi na sayari ngapi?
Hapo sasa. Ni 7.
Sijui 9.
Kuna moja lakini imetolewa, unakumbuka?
Ilipotea ile.
Ilipotea au ilitoa?
Wanasayansi walikuwa waioni.
Oh, yeah, of course ilipotea ndio Jupiter.
Jupiter hamna kabisa duniani.
Of course imepotea, haipo sasa hivi.
Eh bana, umetisha sana. Hii hapa ilikuwa ni Uzushi Time.
Haina.
Una simu kidogo hapo, una subscribe, unaangalia kinachoendelea SAJABE Online TV.
Haina maana, tupo pamoja mwanangu, haina noma.
Shokali. Hii hapa ni Uzushi Time. Mimi naitwa Diga the Future, tunaendelea kupiga story na wanangu wa Nyerere Square hapa kuhusiana na swali la leo la Uzushi Time. Inakuwaje rafiki?
Safi.
Kama kaa.
Kama ka.
Subai.
Eba.
Eba.
Keia.
Kwa hiyo mimi inabidi niitikieje ukiniambia eba?
Hamna.
Sitikii.
Aa.
Kwa hiyo eba ni nini?
Salamu.
Salamu. Okay. Subai.
Eba.
Eba.
Eh.
Basi tu.
Eh.
Sasa mimi rafiki nataka nikuulize swali la leo. Eba, na dunia una hii tunayoishi dunia hii yenye wanyama, mimea ina sayari ngapi?
Sijui.
Kabisa.
Eh.
Hujui kabisa.
Aa.
Wewe unaishi kwenye sayari gani?
Ah, hamna, sijui.
Hauishi kwenye sayari yoyote.
Mm.
Afu hii dunia sio sayari. Dunia si ya kwetu.
Ya kwetu.
Ya wazungu hiyo.
Eh.
Yeah. Hapa ni Uzushi Time, tunapiga story na wadau kuhusiana na swali la leo la Uzushi Time. Mimi naitwa Diga the Future Iconic himself. Tunazidi kupiga mastori mobo sana bounce. Dunia hii hapa tunaishi na sayari ngapi?
Nimesahau.
Kumbuke kabisa.
Mm.
Sio nani?
Labda nikuhesabie.
Ipo Mars,
Venus,
Jupiter.
Uranus.
Zote zinapatikana duniani hizo.
Dunia?
Eh.
Eh.
Umetisha sana sister. Wakia uzito. Sister, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Beatrice, mimi na swali dogo la uzushi leo. Hivi dunia na sayari ngapi?
Dunia na sayari 7.
Sio
7, 9. Tumeshazeeka sasa hivi tunashaanza kusahau.
ukumbuke.
Kitambo.
Da. Kitambo sana la sita hiyo. Kwa hiyo zamani hujasoma tena sayari.
Ah, shasahau.
Ila nasikia baadhi zilipotea, sasa hivi nimebaki sijui 8, 7 sijui.
Sina uhakika maana sijajifunza tena sayari, yani kwamba zimepungua, zimefika ngapi sijui.
Sasa sister, asante sana. Unaweka 5 hiyo. SAJABE TV hapa ni Uzushi Time. Tunatisha like nobody business. Kama nilivyokuletea Uzushi Time kwa leo, lakini kuna uzushi ambao hujawahi kufikiria na hujawahi kufikia kama hupo. Nikuunganisha na mwanangu anaitwa African Diva, atakupa uzushi ambao bado hujausikia. Hii hapa ni SAJABE Online TV. Stick around.
Asante sana Diga the Future, umetisha sana kwenye Uzushi Time. Langu jina ni African Diva, utakuwa hujakosea sana. Mimi nakuletea mastori mbalimbali ya kizushi yaliyoweza kutokea kote ulimwenguni katika tasnia nzima hii hapa ya burudani. E bwana, ukiongelea mziki mzima wa hip hop duniani huwezi kuacha kuwataja ma legend kama vile Tupac, Snoop Dogg, Rick Ross, Ice Cube na wengine wa kutosha. Lakini huyu hapa Snoop Dogg nakuletea leo ana maujinga fulani hivi, mauzushi fulani hivi ambayo ameweza kuyafanya, alisababisha watu wengi sana katika tasnia hii hapa ya burudani ulimwenguni. Yeye alikuja na hili jipya lake na kujifananisha na mbwa, na watu wengi walikuja juu, wengine walimdhihaki, wengine walimponda, wengine walimsifia kwa ujasiri ambao ameufanya, na alionekana akifurahia zaidi. Na mbeleni hapo tukaona akishare picha za mbwa na memes mbalimbali za mbwa katika mitandao yake ya kijamii kama vile Twitter, Instagram kadhalika. Lakini pia Wamarekani walikuja juu zaidi na kumfananisha msanii Ice Cube na kusema yeye ndiye anafanana na mbwa. Sasa wewe unalionaje kati ya Ice Cube na Snoop Dogg, yupi anafanana na mbwa hasa? Na swali la kizushi nakuletea, kibongobongo unahisi ni msanii yupi amefanana na mbwa au ni msanii yupi anafanana na mnyama? Ni kwa nini? Ukimwangalia Mondi unahisi anafanana nani hasa? Diamond Platnumz, Harmorapa, Whozu, Marioo na wengine wa kutosha. Unahisi wanafanana na wanyama wepi hasa? Kwako Diga the Future, narudisha gurudumu hili hapa la uzushi.
Makao makuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005, mnara huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere rasmi ulizinduliwa hapa Dome City Dome, Dodoma, Tanzania. Hii hapa ilikuwa ni Uzushi Time, SAJABE Online TV ndo sehemu mahali na sehemu sahihi pa kupata burudani. Mimi naitwa Diga the Future Iconic himself. Kwenye Instagram napatikana kama Diga the Future. Lakini nikukumbushe kwamba kusubscribe, kulike na kushare ni jukumu lako kama mwanafamilia. Nyuma kamera Dr. Flamingo amesababisha mchongo mzima. Nikukumbushe kwamba Jumapili tunatisha like nobody business, like never before. Kwa hiyo stick around, don't go anywhere. Mimi ni Diga the Future. Bo.